Unaposikia mtu anasema alienda kutafuta utajiri kwa mganga na akaupata, usifikiri kama mganga ana utajiri. Hapana, yule mganga alichokifanya yeye, amekamata watu wenye nyota ama amekamata watu wenye utajiri kwa sababu wamekosana na Mungu, kisha akampatia huyu. Na huyu naye anaweza kuwa ameenda kwa mganga kuomba utajiri labda wa mali, lakini ndani yake ana roho ya uongozi. Ananyang'anywa roho ya uongozi, anapewa nini? Mali. Ndio maana unaona kuna baadhi ya watu wana mali nyingi lakini hawana adabu. Kwa nini? Ile nguvu ya kustahimili ama nguvu ya kukontrol mali yake aliiacha kwa mganga wa kienyeji. Tunaenda sawa mpaka hapo? Ama kuna mwingine anaenda kuzimu, anaenda kutafuta mali, anapewa kweli mali. Zile mali anazopewa hapa sio zake wala sio za shetani. Ni shetani amenyang'anya watu ambao wamekosana na Mungu akaziweka kwake. Sasa huyu anayekuja kutafuta mali kwa shetani, kile shetani anafanya, ana uwezo wa kuambia utaendesha magari, utamiliki nyumba, utaenda nchi yoyote, lakini akamzuia kuzaa. Maana yake amekamata mbegu za huyo mwanaume. Hizo mbegu za huyo mwanaume zinatolewa kwa nini? Sadaka. Kwa hiyo shetani anachokifanya yeye, anachezesha watu wa umo umo ndani. Wewe unapewa hiki, anakunyang'anya hiki, unapewa hiki, unanyang'anywa hiki, unapewa hiki, unanyang'anywa hiki. Ndio maana usiwe unafurahia mtu atasema ati oh, mimi mali zangu hizi, unajua mimi najua mwenyewe nilikozitoa. Ujue kuna kitu alichokiuza cha thamani kuliko hata hizo mali alizopewa. Hii dunia Mungu alisema tuje tuzae tuongezeke. Hivi nikuulize wewe kweli kabisa, ukikaa una viwanda na mashamba na nyumba, alafu huna mke ama huna mume ama una mume huna hata mtoto, wewe ni nini duniani? Hauna lolote, kwa sababu vyote hivyo utavifaidi ukiwa peke yako, na ukifa shetani mwenyewe anachukua, na atahakikisha haufi kabla hujatoa ndugu zako kafara, mpaka uwe watu wa karibu kwanza. Wakiisha wale wa kuzitumia mali zako wakazifurahia, ndio na wewe unakufa. Nani ananielewa? Usifurahie watu ambao wana mali za kafara. Sijasema kila tajiri ana mali za uchawi. Hapana. Mungu wetu ni tajiri kuliko shetani. Wako waliotajirika kupitia nguvu za Yesu halisi. Aliyetajirika kupitia nguvu za Yesu, kumtolea Mungu haonagi shida.